Unataka umkule alafu umwache after amekupea mechi mzuri, na yeye ako one step ahead, anataka umkule akupee ukimwi, gonorea yote upate na ukufe. Uko nje ukitafuta pesa na ile akili ulikuwanga nayo shule, utalearn into depression na ukufe mapema. Juu huku nje kuna tactics zake ya kupata pesa. Usiwahi ambia bibi yako ati hakuna mwanaume atamchukua na watoto. Nakwambia atatolewa hapo kwako na mwanaume mwingine na amchukue na achunge watoto wako vizuri. Hii Kenya hakuna kusema ati hauna pesa. Umbilical ikiwa 500 million unauza tu, afu unanunua wheelchair 5K, unakaa polepole tu kula pesa yako. Imagine the soft life. Alafu unaenda tu una apply pesa ya walemavu. Kila siku unapata pesa ama monthly. Ona hiyo soft life. Kama imechoka na hakuna kitu itafanyikia bwana yako na side chick wake, wataendelea tu kupendana mpaka waoane, na wewe uende usikie vibaya na uko unadinya wengine, alafu mimi unataka kunioa. Bro, nidinye tu kama wengine, nitumie vibaya vile unataka, lakini kunioa mm-mm. Kuna kwanga tu na wamama dramatic sana, yaani bwanake akicheat na mtu ana limp, kesho anatembea hivyo hivyo akilimp, juu anafikiria bwanake anataka mtu ana limp. African moms, ukipata bwanake amecheat na mtu mguu moja ni fupi na ana limp, unapata kesho bibi yake anaanza kulimp hivyo akifikiria bwanake anataka bibi kama huyo. Ukimwambia chakula ya mtu ilikuwa tamu, atapika hiyo chakula kila siku kila siku mpaka bwanake apologize. Ukidate mbabas na anakupea pesa vizuri, anakupenda vizuri, wewe ongeza wababas wengine ndio ukuwe na more love, more money, more kila kitu juu biashara ikinoga mtu anafunguanga.